Jarida la biashara liliorodhesha aina 15 za watu ambao unapaswa kuwa nao maishani mwako ikiwa unataka kufanikiwa. Wanaweza kujumuisha mbunifu, mwalimu na kocha. Mimi binafsi ningongeza yule jamaa anayeendesha gari la barafu, lakini hiyo ni mimi tu. Sawa, makala hiyo inainua swali muhimu. Unataka aina gani ya watu maishani mwako? Niruhusu niulize swali muhimu zaidi. Unapaswa kuwa aina gani ya mtu? Ninapaswa kuwa aina gani ya mtu ambayo Mungu anataka tuwe? Sawa. Tunapofikia sura za mwisho leo katika safari yetu ya hekima kupitia kitabu cha Kutoka, tunapata maoni kuhusu aina ya watu ambao Mungu anataka tuwe. Sasa inaonekana kwa sasa angalau kwamba Waisraeli wamejifunza somo lao baada ya chaguo lao la dhambi la kujenga ndama wa dhahabu. Walipitia nidhamu ya Mungu na kisha msamaha wake. Inaonekana kwamba watoto wa Israeli sasa wako tayari kujenga hema. Sasa katika kuelezea ujenzi wa hema, maelezo mengi yanarudiwa hapa kutoka kwa maagizo ya awali. Hatuhitaji kuyafunika tena. Lakini nataka kuangazia hapa jinsi Waisraeli wanavyopatiwa changamoto ya kuwa watu wa aina sahihi. Na sifa ya kwanza ya mtu wa aina sahihi ni utiifu kwa neno la Mungu. Sasa Musa haji hapa na mara moja kugawa nyundo, sao na misumari kwa wajenzi. Anawakumbusha watu kwamba kumtii Mungu katika eneo moja la maisha hakumaanishi wanaweza kumkosea katika eneo lingine la maisha. Kwa kweli hapa katika sura ya 35 na mstari wa 1 tunasoma, haya ndiyo mambo ambayo Bwana amewaamuru mfanye. Kazi itafanywa kwa siku 6, lakini katika siku ya saba mtakuwa na sabato ya kupumzika kwa heshima takatifu, ambayo imewekwa wakfu kwa Bwana. Mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote juu yake atauawa. Unaona hapa utiifu haujagawanywa. Sio hivyo? Sawa, unaweza kufanya kazi kwenye hema na Mungu atafurahia, na kisha unaweza kupuuza sabato. Hapana, wanapaswa kuwa waaminifu kabisa kwa neno la Mungu. Nilisoma kuhusu couple fulani ambao walirudisha pesa kwenye mgahawa wa fast food. Hiyo ilikuwa makosa. Walirudi nyuma baada ya kugundua kwamba walikabidhiwa mfuko wa pesa kupitia dirisha hilo badala ya mfuko wa chakula. Basi, wakati meneja alitaka kuchukua picha yao na kuipa gazeti la eneo hilo, yule mwanaume aligeuka kuwa mwekundu na kusema, basi huyu mwanamke hapa si mke wangu. Kama utachukua picha yetu, mke wangu wa kweli anaweza kuiona. Na waliondoka haraka. Unaona, Mungu anasisitiza hapa jinsi ilivyo muhimu kwa watu wake kuishi kwa utiifu kwa mapenzi yake yote yaliyotangazwa. Sabato ilikuwa ishara ya agano la Mungu na taifa Israeli. Ndivyo Mungu alivyokuwa akipima moyo wa Israeli, mtazamo wao kwake. Hivyo, kufanya kazi kwenye Sabato kutadhihirisha dhihaka kwa neno la Mungu. Na kwa sababu wanajenga hema kwa kumtii Mungu, haimaanishi wanaweza kupuuza amri nyingine za Mungu. Sasa Wakristo wa leo hawafungwi na sheria hii ya Sabato ya kipekee. Hiyo ilikuwa ishara ya kipekee kati ya Israeli na Mungu. Lakini ukweli usio na muda hapa kwetu ni kwamba utiifu kwa mapenzi ya Bwana bado ni njia nzuri ya kupima moyo wetu, upendo wetu wa kweli kwa ajili ya Kristo. Sawa. Pili, Mungu anataka watu wake sio tu wawe waaminifu kwa neno lake lote, bali pia wawe wapenzi katika kutoa. Kwanza hapa katika mstari wa 5, Musa anaita kwa ajili ya michango, kwa ajili ya mradi wa ujenzi. Chukueni kutoka kwenu mchango kwa Bwana. Yeyote mwenye moyo wa ukarimu na alete mchango wa Bwana. Sasa mchango huu ulijumuisha vifaa vyote muhimu kujenga hema ambapo Mungu mwenyewe ataishi na Israeli.
Katika mstari wa 5 wa sura ya 36, Musa anatangaza kwamba wamepita lengo lao la kifedha. Kwa kweli wanahitaji kuacha kupitisha sahani. Kwa kusema hivyo, anasema hapa, watu wanileta zaidi ya kutosha kwa ajili ya kufanya kazi ambayo Bwana ametuamuru tufanye. Sasa usiwahi kufikiria kwamba Mungu anahitaji pesa zako au zangu ili kufanya kazi yake. Lakini yeye anatupa furaha ya kuwa sehemu ya kueneza Injili yake kupitia kutoa kwetu kwa ukarimu. Hatuhitaji kutoa. Tunapata kutoa. Tunaruhusiwa kutoa. Tunapata uwekeza katika kazi ya Bwana na ni heshima kubwa hiyo. Sasa kwa upande wa tatu, Mungu anataka watu wake kufuata ubora katika kazi zao. Na msisitizo mkuu katika maelezo haya ya ujenzi katika sura ya 36 na zinazofuata ni kwamba hema lilipaswa kujengwa kwa usahihi kama Mungu alivyokuwa ameamuru. Na maanisha wafanyakazi hawataenda kule na kutupa pamoja matofali machache na mbao na rangi kwenye mradi huu. Hawakuwa wanatumaini kwamba kazi yao itakuwa ya kutosha. Walitaka iwe bora. Hivyo watafuata maelekezo sahihi ya Mungu. Tunaona muundo huu hapa katika sura ya 39 tunaposoma kuhusu mavazi ya makuhani ambayo yalitengenezwa kama Bwana alivyomwamuru Musa. Hivyo kila undani unahesabu. Sasa huenda tusipate kila kitu kikiwa sawa kabisa katika maisha. Kwa kweli ni Mungu pekee ndiye mkamilifu. Lakini lengo letu ni kumwakilisha vizuri. Hatujaribu tu kufanya kidogo. Tunajaribu kufanya bora zaidi kwa heshima na utukufu wa Baba yetu ambaye ni wetu kama watoto wake waliokombolewa. Tunataka kumwakilisha vizuri. Sasa kwa upande wa nne, Mungu anataka tuwe watu wanaomheshimu katika uwepo wake mtakatifu. Wakati kazi ya hema hii itakapokamilika hatimaye, Mungu anamwamuru Musa hapa sasa katika sura ya 40 kuandaa kila kitu. Kisha Bwana anamwambia hapa katika mistari ya 9, utachukua mafuta ya upako na kupaka hema na kila kilichomo ndani yake, na upake mafuta na kila samani zake ili iwe takatifu. Tazama, Haruni na wanawe pia wanapakwa mafuta. Kwa msingi wanatengwa kumtumikia Bwana kama makuhani. Hivyo kila kitu kuhusu hema hii, kila kitu kuhusu uwepo wa Mungu ambaye yuko karibu kuishi kati yao, yote haya yanatreated kwa heshima kubwa sana. Sasa hapa katika mistari ya 34 inakuja wakati mkubwa. Kisha wingu likafunika hema la kukutana na utukufu wa Bwana ukajaza hema. Na Musa hakuweza kuingia katika hema la kukutana kwa sababu wingu lilikaa juu yake na utukufu wa Bwana ukajaza hema. Je, unaweza kufikiria mandhari hii ya ajabu ya uwepo wa Mungu? Vizuri, inakuwa bora zaidi. Tunaambiwa hapa kwamba Mungu angeweza na aliongoza kwa neema watu wake katika safari yao. Mstari wa 36 unatuambia kwamba katika safari zao zote, kila wakati wingu lilipoinuliwa juu ya hema, watu wa Israeli wangeondoka. Lakini kama wingu halikuinuliwa, basi hawakuondoka. Kwa maana wingu la Bwana lilikuwa juu ya hema mchana na moto ulikuwa ndani yake usiku, mbele ya nyumba yote ya Israeli katika safari zao zote. Hivyo Mungu kwa msingi anakuja sasa kuishi pamoja na Israeli. Atawaongoza kwa njia hii na nguzo hii ya ajabu ya wingu. Mchana hatujapewa taarifa ni kwa kiwango gani ilifika. Usiku ina moto, inakuwa nguzo ya moto. Taifa Israeli sasa linaenda na Mungu. Niwaambie, wanakuwa aina sahihi ya watu, watu ambao wataweza kupata ushirika wa kweli na Mungu na watamwabudu yeye pekee kwa kweli wanapomfuata. Na inanifanya nijiulize, je, kuhusu sisi leo? Je, sisi ni aina sahihi ya watu wanaoimarisha sifa ya Mungu?
Vizuri, tunaweza vipi kujua? Basi je, sisi ni watiifu kwa neno la Mungu? Je, sisi ni wapenzi wa kutoa kifedha kwa kazi yake? Je, tunaendelea kutafuta ubora katika kazi zetu na kile tunachofanya? Na je, tunaheshimu tabia na utukufu wa Mungu? Hebu tuwe aina ya watu wanaoweza kujibu ndiyo kwa maswali hayo. Basi kwa hivyo safari yetu ya hekima kupitia kitabu hiki cha ajabu cha Kutoka inafikia mwisho. Hadi safari yetu inaendelea. Kisha katika kitabu cha Walawi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.